Sasa Duma anayemjua nani? Anayemjua Duma nani? Duma acha mieyusho kabisa. Haifai kusema kwamba unalingana na Baba Levo. Wewe huwezi kulingana na Baba Levo. Yaani leo hii ni sawa na Bongo Flava. Sawa, akadondoka Diamond, imekufa kabisa, watakaobakia hakuna atakayeweza kumove.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Duma na nini?
Duma yule.
Duma na nini? Duma wewe una nini Duma? Duma huna chochote, huwezi kushindana na Baba Levo. Baba Levo ni the best. Baba Levo yuko juu. Baba Levo ana kila kitu sasa hivi. Na Baba Levo anakuambia kweli, hawezi kukuongopea. Aliyokuwa anaibeba Bongo Movie alikuwa ni Kanumba marehemu. Yaani Kanumba alivyokufa, amekufa na Bongo Movie. Hakuna mtu ambaye anayeboost Bongo Movie iende mbali. Nani kasafiri katoka hapa kaenda Kongo na Bongo Movie? Kaenda nani Bongo Movie kwenda Nigeria? Nani kasafiri na Bongo Movie? Nani? Ye Duma anasema kwamba wao wanapata pesa. Wanapata pesa wapi? Wanapata pesa wapi kwenye upande wa hizi Bongo Movie? Bongo Movie sasa hivi hazina mbele wala nyuma.
Ati?
Hazina chochote, hazina mbele wala nyuma. Hakuna mtu anahangaika na Bongo Movie kuangalia Bongo Movie.
Hamna lolote.
Hayupo anayeangalia Bongo Movie. Nani huyu? Nani huyu? Sasa Duma anamwambia eti Baba Levo unakosea kutuambia sisi sijui hatuna mbele wala nyuma, unatuletea dharau, kaa chini utuombe radhi. Waombe radhi.
Mimi ndo Duma mimi.
Mimi ndo Duma, eti Duma uko vizuri Duma, Baba Levo hakwambii kitu. Baba Levo yuko vizuri. Wewe Duma huwezi kumwambia chochote Baba Levo. Sasa kwa sababu umefuga ndevu tu na vindevu vingi, kwa hiyo unajua mimi niko juu, mimi niko right. Yaani Baba Levo asiingilie katika kuzungumzia habari ya Bongo Movie. Bongo Movie gani sasa hivi mnayoitoa nyinyi ambayo ina mbele na ina nyuma? Ni wapi mmemwenda? Wewe Duma uwafungashe wasanii wa Bongo Movie wenzio, uwapeleke safari ya aina yoyote unayojua wewe kwamba huko tunakokwenda tunataka kutangaza Bongo Movie ijulikane na tupate hela. Duma, kama wewe kweli ni Bongo Movie na una fedha, unatangaza mimi na gari 6 sijui 7 sijui na duka na ofisi, wewe ni nani ulishawahi kusafiri nayo kaenda nayo nchi yoyote ya jirani hapo, sio mbali, ukapeleka na ndevu zako zilivyo, ukaenda nao Bongo Movie kama 6 au 7, ukatembea nao tu kwenda nao safari kuitangaza Bongo Movie kama vile alivyokuwa anafanya Kanumba. Sasa Duma acha miayusho.
Duma?
Duma acha miayusho kabisa. Haifai kusema kwamba unalingana na Baba Levo. Wewe huwezi kulingana na Baba Levo au kwa sababu una mandevu mengi mengi.
Duma naye anamvimbia Baba Levo kwa mara ya kwanza kabisa. Duma anamvimbia Baba Levo.
Tena unakwenda tena anakwenda Wasafi TV, anakwenda kabisa kufanya interview na chombo cha habari kwamba eti Baba Levo anakosea alivyozungumza. Si, hakuna uongo aliotunga Baba Levo katika hilo. Bongo Movie haina nguvu sasa hivi. Bongo Movie haina pesa. Kusema kwamba kuna mtu analipwa 500,000, kuna mtu ana Bongo Movie analipwa milioni. Nani analipwa milioni? Nani analipwa milioni 1 500,000? Nani analipwa 700,000? Hakuna kitu kama hicho. Yaani leo hii ni sawa na Bongo Flava, sawa, akadondoka Diamond, imekufa kabisa, watakaobakia hakuna atakayeweza kumove kwenda na mziki nje ya watu, nje ya nchi za watu, yani kwenda kutangaza mziki wa Tanzania. Sasa Bongo Movie anayesafiri na wa Bongo Movie wenzie ni nani? Ni nani?
Au ndo Duma?
Duma safiri wapi? Yeye anasema mimi nina hela, yuko hapa kuitangaza Bongo Movie hata Mbeya basi. Akaenda hata Kigoma basi. Aenda hata Tanga kaitangaza Bongo Movie. Kwa sababu kutoka kipindi kile Kanumba yupo, alikuwa na uwezo wa kwenda kusafiri kwenda nchi yoyote na wakaijua Bongo Movie kwa sababu Kanumba aliipeleka nje. Sasa eti Duma anasema eti Baba Levo amekosea, hawezi, hafai kuzungumza hivyo. Hafai kuzungumza vipi? Amewaambia ukweli tena Baba Levo kama kawaamsha. Aliwaambia kwamba mtu yoyote anayefanya Bongo Movie aje hapa Wasafi, alipo hata milioni, alipo hata elfu arobaini arobaini.
Thelathini, thelathini.
Thelathini, thelathini. Walikuja sasa. Na kisema kwamba ipo hiyo fedha na wanakuja wote.
Manyumbu.
Manyumbu kibao watakuja kuchukua hiyo hela. Sina kwa hivi ninavyokuambia. Kwa hiyo Duma situongopee kwamba Bongo Movie ina move. Bongo Movie inawalipa pesa. Nani analipwa Bongo Movie? Analipwa 500,000 ama 400,000. Nani?
Kwa hiyo unamuunga mkono Baba Levo.
Baba Levo ni mtu ambaye ana akili nyingi.
Sawa, ni mtu ambaye kwanza ni mwanasiasa mzuri na ni mtangazaji sasa hivi wa Safi TV. Sasa Duma, nachotaka kukwambia kwamba Duma, funga domo lako.
Duma.
Haifai kumwambia Baba Levo kwamba amefeli katika swala la kukuambia ukweli au ya kuambia Bongo Movie kwamba kuambia Bongo Movie waigizaji wa Bongo Movie wote kwamba mnachokifanya sivyo, na hizi nyimbo hizi Bongo Movie mnazozitoa hazina mbele wala nyuma na mnakosa pesa kwa sababu hizi na sababu hizi. Sawa. Sasa
Kwa hiyo Duma afunge domo lake.
funga domo lako, au kwa sababu una ndevu nyingi kama Osama ndio unakuwa unampiga biti, unamtishia Baba Levo kwamba hafai kukwambia hivyo kwa sababu kwamba wewe una maisha mazuri, then uko juu, una fedha, sijui una nini. Fedha hiyo iko wapi ulikuwa nayo Duma wewe?
Ngoja, kwa hiyo Duma hana umaarufu.
Duma sasa anamjua nani Duma? Nani alikuwa anamjua Duma? Duma alikuwa anajulikana? Duma mjue nani? Alikuwa anajua ni Kanumba ndo alikuwa anajulikana, na Kanumba alijulikana kwa sababu ya kuitangaza Bongo Movie, kwa sababu ya kutoka nayo kwenda nayo mbali Bongo Movie.
Ngoja, kwa hiyo Duma hajulikani kabisa.
Amjue nani Bongo Duma amjue nani? Duma hajulikani. Duma amjue nani Duma?
Hajulikani.
Sasa hivi ndo kidogo baada ya Baba Levo kuzungumza habari ya Bongo Movie, sasa ndo anajua. Duma hakuna anayemjua. Anamjua nani Duma? Hakuna anayemjua Duma. Duma hakuna anayemjua. Mimi siamini kama Duma anajulikana kama alivyokuwa anajulikana Kanumba. Steven Kanumba ndo alikuwa anajulikana, kwa sababu kwanza ilijulikana Steven Kanumba kwa sababu ya kuitangaza Bongo Movie. Sawa, alitumia gharama kubwa, alitumia fedha nyingi na alikuwa na clear ya kujua kwamba hii ni Bongo Movie, inabidi itumike fedha. Sasa Duma ana hela. Duma hela yenyewe akapata wapi? Ila hana. Anasema mimi Baba Levo ananiambia kwamba mimi ninazungumzia Bongo Movie, yuko yeye inatakiwa asizungumzie Bongo Movie, acha kabisa habari ya kuzungumzia Bongo Movie. Sasa asizungumzie Bongo Movie wakati Bongo Movie wote wamefeli, Bongo Movie wote wamekwama, hawana chochote, hawana mbele wala nyuma.
Kwa hiyo Duma hajulikani kabisa popote.
Sasa Duma anayemjua nani? Anayemjua Duma nani? Hajulikani popote kama alivyokuwa anajulikana Kanumba. Alikuwa anajulikana katika Bongo Movie ni Kanumba peke yake, hakuna mwingine anayejulikana katika Bongo Movie, hayupo.
Ngoja, kwa hiyo Duma akipita hapa watu hawawezi kumfahamu.
Sasa Duma amjue nani? Amjue nani? Labda kwa sasa hivi ambapo waandishi wa habari nyewe mnamfuata Duma, sawa, kwenda kujibu maswali, kwenda kuzungumza mazungumzo ambayo kwamba kazungumza vibaya Baba Levo, lakini Baba Levo kazungumza kwa ukweli kabisa na yuko right, yuko okay. Sasa swala la kusema kwamba eti Duma ana fedha, Duma hana kitu, Duma ni maskini tu, hana mbele wala nyuma, hana kitu ambacho kinachoingiza fedha. Anasema mimi nina duka. Una duka liko wapi? Nina maroli matano sijui sita. Wewe umeyapata wapi maroli hayo? Ulilipwa pesa na nani ukaenda kununua hayo maroli? Au kuna mtu kakuandikisha kibarua unaandika andika mizigo inayosafiri au? Yaani kitu kama hicho labda sawa. Lakini sio wewe ujifananisha na Baba Levo. Huwezi kujifananisha na Baba Levo. Baba Levo yuko vizuri sasa hivi. Anakofanya kazi, mshahara nao ulipwa ni mwingi. Alafu Duma unasema eti mimi naweza nikamlipa mshahara Baba Levo. Wewe unaweza kumlipa Baba Levo? Wewe unaweza kumlipa hela hiyo unapata wapi? Umepata wapi hela hiyo umlipe Baba Levo? Ni uongo mtupu. Duma ni muongo, ni muongo, ni muongo.
Kwa hiyo Duma hawezi kumlipa mshahara Baba Levo.
Sasa amlipe Duma pesa hiyo amepata wapi? Duma amepata wapi hiyo pesa? Amlipe Baba Levo. Baba Levo anafanya kazi na kampuni zaidi ya sita. Kampuni zaidi ya sita na zinamlipa mshahara mzuri fresh kabisa. Na pale Wasafi anapofanya kazi pia mshahara unaolipwa ni mkubwa. Anapolipwa pale mshahara ni mkubwa. Sasa Duma anasema Baba Levo amekosea kuzungumzia habari ya Bongo Movie. Sasa amezungumzia vibaya kitu gani? Hakuna alichokizungumzia vibaya hata kitu kimoja. Sasa akisema kwamba eti anazungumzia kitu kibaya, hakuna hata kimoja.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.